Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na TESSY Chocolate. Tuko hapa na Tess. TESSY Chocolate bwana. Watu wanasema kwamba sasa hivi, by the way, Tess tunafahamu amepungua sana mwili wake. Amepungua mno. Na inavyoonekana ni kwamba alikuwa anauchukia sana unene, au sio? Kwa hiyo sasa hivi amepungua, maana yake mwili wake umekuwa simple. Amerudi kule TESSY Chocolate yule wa zamani, TESSY Chocolate yule wa Aslay. Kwa ametoka kwenye ule unene ukubwa ambao alikuwa nao. Mwili ulikuwa mkubwa sana bwana. Lakini sasa hivi kidogo amekuwa safi. Na hapa kuna picha zake nyingi tu ambazo akaweza kuzipost, lakini pia kuna video ambayo imeweza kupostiwa akiwa anahojiwa kwamba bwana, TESSY Chocolate bwana, siku hizi unapenda sana kudansi. Akasema yani sasa hivi mimi napenda kila kitu. Amekuwa ni mtu mwenye furaha, amekuwa ni mtu mwenye raha, mambo ya kujipa stress hataki tena. Amekuwa ni mtu wa hivyo. Anasema kwamba hapa anaona amepost alafu na kusema kwamba eti unamkuta mtu beach au swimming pool area na t-shirt au dela. Why jamani? Unaona bwana, so yeah, hapa naona anasema uwezi unamkuta mtu yuko beach alafu amepiga zake dera. Inakuwa so fresh. Hapa naona kwenye comment huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema umepungua, umependeza TESSY Chocolate, umependeza kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba umekonda kama unaumwa hivi. Anasema kwamba sielewi au uko na HIV dada nini? Kwa sababu kwamba Mungu akusamee, maana hujui uandikacho. Kumnenea mwenzio mabaya ujue unajinenea mwenyewe. Hakuna anayeenda kununua maradi. Kwamba hakuna mtu anayeenda kununua eti maradi badala ya maradhi. Anasema hebu tafakari, je, wewe una uhakika na hicho ambacho umekiongea? Yeye akaja akasema huyu anayemwambia mwenzake ana HIV ndo atakuwa nao yeye. Labda hazijui ARV vizuri. Unanenepa kama yeye, atakuwa na kifua kikubwa kinaziba, huoni mbele akitembea. Haya bwana. Nadhani jamani tuangalie hapo video ambazo zimeweza kupostiwa.
Afu Beni, nikiwa nataka kushuti kitu fulani cha kapo tu tunashuti basi.
Sawa, lakini wewe umeshuti vitu vya kapo karibia na wanaume wote. Siku hizi unakuwa dansa Tessy, unakuwa nani?
Kila kitu.
Nimekuona unacheza na yule jamaa nani, mnabadilishana nguo kweli?
BSA. Ile challenge.
Ah, no, hata kama challenge.
Yaani saa hizi niko kwenye, yani nafanya kila kitu.
Zile nguo zikuloa jasho, yani mlibadilishana. Watu wamedansi, Victor wamedansi. Wewe fikiria, no, no, no. Fikiria kwenye kudansi lazima walishuti mara tatu mara nne, watu jasho limewaka.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema kwamba umekonda sana, kwani haiwezekani kupungua kuwa na mwili fulani hivi. Yani wewe na Wema Sepetu baada ya kupendeza mmepayuka. Huyu akaja akasema sio kweli, kutana naye live Tessy amepungua vizuri mno, wala hajabaki na surgery skin. Yani mwili wake upo poa tu sana tu, kawa kama modo, napenda kamwili kake. Huyu akaja akasema kuna watu wanasema kapendeza, kuna watu tunaona hajapendeza. Anasema kwamba ongezeke kidogo sana. Hayo ni maoni yako na mimi nina yangu. Kama unapenda kimbaumbao utaona kapendeza. All in all hatuhusu. Anasema ila amekuwa kama dada wa Kisomali mwenye utapia mlo. Do. Yakaja akasema mnatupangia cha kuvaa jamani. Yakaja akasema kwamba ila huko sio kupungua isee, huku ni kukonda jamani. Mimi ni bonge ila kukonda hivi sitaki hata kwa dawa. Yakaja akasema kwamba kakonda kawa kama mgonjwa yani. Kakonda kawa kama mgonjwa. Mwingine pia akaja akasema kwamba wewe Aslay sijui analiliaga nini kwako, mbona ni mbaya sana. Huyu akaja akasema kwamba umepungua, ziwa limekuwa ndara zaidi. Mwingine pia akaja akasema mbona mkiwa kwa sketi au suruali ya makalio yenu yanaonekana makubwa, why mkivua yanakuwa poa? Mwingine pia akaja akasema sijapenda hiyo caption. Kwa sababu kwamba ila hapana, kupungua huku ni bora ubaki na unene wako. Mwingine pia akaja akasema mbona wewe umevaa mkanda. Mwingine akaja akasema wengine tight ndefu mpaka chini. Mwingine pia akaja akasema achana na t-shirt, wengine wanavaa hot pant na crop top. Mwingine pia akaja akasema kwamba wengine tight ndefu mpaka chini, amerudia comment.
Kwa sababu kwamba sasa si una mwili wa swimming pool, zamani ulikuwaga na nini aisee. Kwa sababu kwamba nasemaje huyo? Anasema if losing weight is like this, hell no, wacha ni none tu. Anasema umefanana na wale wa mama wenye stress na kukosa lishe aisee. Mwingine pia akaja akasema kwamba shame on you, Ijumaa yote hii na asubuhi yote hii unatukalia uchi. Kwa sababu kwamba kumbe nikikazana na manyonyo anapungua eti, maana ulikuwa na nyonyo limeisha. Yeye akaja akasema nasema umekonda bwana, kama unaumwa. Anasema lakini sijasema. Mwingine pia akaja akasema ukiwa mwembamba raha sana, kila nguo unapendeza. Mwingine pia akaja akasema kwamba nasemaje wewe? Anasema kwamba ise eji go tufanyeje sie. Yeye akaja akasema kwamba girls wanataka haya bwana, matangazo haya ya mapenzi. Kwa sababu kwamba wewe naye umshukuru Aslay hata tusingekuwa tunakujua. Yeye akaja akasema kwa nini wanaume nikiwatumia video zangu? Yeye akaja akasema kwamba hai, nataka nionane na wewe, upo tayari? Mwingine pia akaja akasema kwamba du, we naye umepungua sana bwana, hadi sio poa. Umepungua sana hadi si poa. Naona bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba lakini jamani, mbona kama kapendeza? Yeye akaja akasema kwamba kwa namna hii basi ndo maana Aslay asingemweza huu dada, maana kacharuka sana siku hizi. Yeye akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema huyo haya bwana, kwamba huyo ni mdangaji tu, sio wa kufanya kila kitu wala nini. Yeye akaja akasema nyie huku kawa mbaya kweli kweli, haswa alikuwa ni mzuri huyu dada. Yeye akaja akasema kanavuta bangi haka kademo, angalia mdomo. Yeye akaja akasema kakonda du. Yeye akaja akasema mimi nikajua hiki tokea kanakutana na Aslay vichochoroni kwa cheka, kwamba mimi nakajua haka, nakajua hiki, mimi nakajua hiki tokea kanakutana na Aslay vichochoroni kwa cheka nao. Anasema kwamba ila sasa hivi kamekuwa kadangaji kweli kweli, hakanenepi na kubadilisha direct, hakanenepi kwa kubadilisha dash. Mwingine pia akaja akasema nguo mpya hadi lebo hujatoa pembeni, nguo transparent tumeona. Yakaja akasema kwamba mbona hiyo lebo mimi siione jamani, au ni macho yangu mabovu. Mwingine pia akaja akasema kama anazidi kupungua hivi jamani, kwa sababu kwamba mbona kavaa nguo hajatoa lebo, kwa sababu kwamba akawa mbaya. Anasema kwamba bora tu asingejikondesha akabaki vile vile alivyokuwa mwanzo. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.